Asante. Kwa majina anaitwa Eric Sichinga, ni mwenyekiti wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo kwa mkoa wa Mbeya. Siku ya leo nimebahatika kukutana na wazee wa maendeleo ya wadau ambao ni wazee wa maendeleo ya mkoa wa Mbeya, ambao kwa sehemu kubwa ni wastaafu, wakulima, wafanyabiashara na maafisa mbalimbali ambao wanaishi Mbeya bila kujali makabila wala itikadi zao za kichama. Tumepata muda mzuri wa kufanya majadiliano na kuona kiu yao ya kuona Mbeya unazidi kuwa mkoa wenye mafanikio makubwa kiuchumi na hali bora ya maisha kwa ujumla. Wameweza kutoa baadhi ya madukuduku yao, la sisi kama Chemba tumeyapokea, na kwa kuwa tunashiriki katika vikao mbalimbali vya maendeleo ndani ya mkoa, tutaangalia njia sahihi ya kuwafikisha hayo madukuduku yao. Na tumeahidi kwamba tutaendelea kufanya nao kazi kwa ukaribu, tutasikiliza changamoto zao na tutazifikisha kupitia Baraza la Biashara la Mkoa ambao sisi kama sekta binafsi tuna nafasi ya kulisemea. Na ninatamani hata viongozi katika wilaya mbalimbali na mikoa mingine wawe na forum kama hizi ambazo zinaweza kuwapa kumbukumbu nzuri ya miji yao mizuri ilivyokuwa nyuma na wanatamani iweje katika miaka ijayo. Asante.
Kitu gani hasa umejifunza, kitu kipi umejifunza kutoka kwa hao wazee ambao umekutana nao leo?
Kitu kipi ambacho nimejifunza kutoka kwa hao wazee, wanalinganisha ubora wa miradi mingi ambayo imefanyika wakati wa ujana wao wakiwa katika nyadhifa zao na sasa hivi ni nini ambacho kinaendelea. Kingine, naiona hofu yao katika kizazi kijacho kama hakitachukuliwa hatua stahiki, pengine huenda kizazi kijacho kikawa ni kizazi cha watoto wavivu. Wamezungumzia habari ya ajira ilivyo ngumu. Vyuo vikuu ni vingi, lakini ajira imekuwa ni changamoto kidogo. Wanatamani kuona kitu kinafanyika. Kwa hiyo tumeichukua kama ni assignment na tutaangalia ni jinsi gani ambavyo tutaweza kuitable kwenye vikao vingine na taasisi nyingine ili tuweze kutatua changamoto hizo zilizoko mbele yetu.
Kwa kitu TCCIA mmejipanga namna ya kukabiliana na upungufu wa ajira kwa vijana. Ulizungumzia namna kwa programu ile ya kuna programu ilikuwa inazungumzia kwamba mnataka kuanzisha kwa vijana wengi wanakosa yeah.
Wahitimu wa vyuo ni sahihi, tumesaini mkataba wa makubaliano kati ya Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo pamoja na chuo cha CBE, chuo cha biashara CBE. Lakini pia tunaangalia uwezekano kwa mkoa wa Mbeya kusaini mkataba wa makubaliano kama tutakubaliana na uongozi wa chuo kikuu cha Mbeya na vyuo vikuu vingine, ili tuanzishe incubation programs, kwa sababu watoto wengi ingawa wanakwenda elimu ya vyuo vikuu lakini hawapati nafasi nzuri ya kufanya mazoezi kwa vitendo. Matokeo yake ni nini? Matokeo, watoto wanamaliza chuo lakini hawawezi kujua wafanye nini wakiwa kwenye dawati la ofisini. Ni programu ambayo itaangalia wajasiriamali, ni programu ambayo itaangalia wasimamizi wa miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mahoteli. Baada ya hizo programu wataweza kuingia kwenye interview, wataweza kujibu, lakini pia wataweza kufanya kazi zao kwa ufanisi pindi watakapopata nafasi ya kuajiriwa.
Huu unadhani una tija gani katika kuhamasisha nyie Wamambe kuchochea maendeleo katika mkoa wa Mbeya?
Ujio wa mwenyekiti wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo mkoa wa Mbeya utatusaidia sana kuweza kupeleka kwa wafanyabiashara, wakulima na hata wenye viwanda juu ya lile ambalo tumekuwa tukilisemea kwa muda wa takriban miaka 7 juu ya maendeleo ya mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia tunaamini kwamba yeye na wenzake ataweza kutufikishia huo ujumbe kwa wadau mbalimbali katika mkoa wa Mbeya ili tuweze kwenda pamoja katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya mkoa wa Mbeya yanaenda kwa kasi zaidi kuliko ilivyo sasa hivi.
Nani anakwamisha maendeleo ya mkoa wa Mbeya yanayumba?
Ningeweza kusema kwamba msingi wa kukwama kwa maendeleo ya mkoa wa Mbeya ni sisi wenyewe wananchi wa mkoa wa Mbeya, kwamba sisi wenyewe bado tulikuwa hatujajitambua.
Na tungekuwa tumejitambua, basi hapo tungejua kwamba sisi ndio ambao tunaweza kuamua maendeleo haya yafanyike ya namna gani na yafanyike kwa kasi gani, na hata kusimamia hayo maendeleo yanapotekelezwa katika mkoa wetu wa Mbeya. Na hata viongozi ambao wanaletwa katika mkoa wetu wa Mbeya, tungekuwa sisi ndio tunawasimamia, ndio sisi tunawadai kwamba hapa bado kitu hakijafanyika, hapa bado hakujafanyika vizuri, na tungeweza kuwaelekeza nini ambacho sisi tunakihitaji, na tunahitaji vitu vizuri, vitu vya kisasa, vitu vya maendeleo.
Sawa, ambavyo mnasema hamna maendeleo katika mkoa wa Mbeya. Watu watakwambia kuna maendeleo, tumeenda ujenzi wa hospitali, tumeona mradi wa maji najenga, barabara katikati anajenga. Kwa nini nyinyi mnasema hamuoni maendeleo?
Tunasema kwamba maendeleo yetu, kasi ambayo ipo sasa sio ambayo tulistahili sisi mkoa wa Mbeya, kwa sababu kihistoria tukiangalia mkoa wetu ulikuwa kati ya mikoa iliyokuwa mbele sana kimaendeleo, lakini sasa hivi kwa kweli hatuko mbele. Hata mikoa mingine ambayo ni ya karibuni imetushinda, iko mbele kwa kuweza kujenga vitu vya kisasa na maendeleo mengine kama vile barabara, hata hizo hospitali. Kuna mikoa mingine na hospitali nzuri zaidi ambayo haikuwa na maendeleo makubwa kama ilivyokuwa Mbeya huko nyuma.
Kitu gani kifanyike sasa kuendelea kuwa Mbeya iendelee kukua kimaendeleo kwa kasi ambayo wenyewe mnaitaka?
Cha kwanza kabisa ni sisi wananchi wa mkoa wa Mbeya kujitambua na kujua kwamba maendeleo ya mkoa wa Mbeya yako mikononi mwetu. Sisi ndio wenye uamuzi, sisi ndio wenye kuweza kuhakikisha kwamba tunasimamia hayo maendeleo tunayoyataka.
Karibu.
Jina langu naitwa Repson Nosigwe Mwaibasa.
Ndio ujio wa mwenyekiti wa TCCIA katika kikao cha leo, unadhani kuna tija gani katika kuchochea kukuza kwa kukua kwa maendeleo ya mkoa wa Mbeya?
Ujio wa huyu mgeni tuliyekuwa naye ametuchochea sana, amezungumza mambo ambayo tulikuwa nayo toka zamani 2018. Mambo ambayo ameyazungumza ni yote kabisa ambayo tumekuwa chini ya mwenyekiti wetu ndugu Mwaiseje tumekuwa tukiyapigania katika mkoa huu wa Mbeya.
Naamini inaweza kuchochea tena haraka tena hamasa yenu ile.
Tena kwa hali jinsi alivyozungumza itasaidia sana tena sana katika kuchochea mafanikio ya mambo yote yale ambayo tumekuwa tunayasema kwa viongozi tofauti tofauti kwenye mkoa huu.
Ni muda mrefu sana mnapiga kelele toka 2018. Mnadhani kitu gani hasa kinakwamisha kitu ambacho mnavipigia kelele havifanikiwi kama mnavyotaka nyie?
Nafikiri pengine kuna sababu nyingi. Inawezekana watu ambao wanakuja hapa kufanya kazi kama watendaji wa serikali pengine hawaoni umuhimu wa utekelezaji wa mambo mbalimbali katika mkoa huu. Yaani hatuelewi ni kwa nini wanashindwa kutekeleza na kwa nini wanatengeneza kama ni barabara. Kwa kweli barabara ni kama wanaweka kalikiti barabara lami wanaweka ile laini sana, baada ya muda mfupi tu imeshafumuka.
Ya Mbeya na maendeleo yake, ila watu wote sote tulioingia humu tunaumia kwa sababu ya Mbeya. Lakini mimi kuna historia ambayo naisikia wanasema Mbeya ni sehemu ya kutokea watu, hasa wanasiasa. Wakija hapa ndipo wanatokea maisha yao. Wanasema ukishindwa kutoka Mbeya, yani utakuwa umeshindwa kabisa, hutapata kitu chochote. Mbeya ni mahali ambapo ndipo pakupatia utajiri wao binafsi. Sasa hili tufanyeje? Inawezekana serikali imeona kama ni mlango wa kuwatuma watu ambao ni mahali pa kuchukulia mali ya umma ambayo ni kwa ajili ya maendeleo ya Mbeya. Labda sisi serikali tumeikosea. Mbona sehemu zingine tunasikia maendeleo makubwa, lakini Mbeya sijawahi kusikia kwamba kuna mtu anazungumzia juu ya Mbeya kwamba Mbeya barabara fulani hatujafanyia hivi, mahala fulani hatujapafanyia hivi.
Hiki ndio mimi kinanishtua kwamba kwa nini Mbeya imefanya kosa gani? Mimi sielewi. Umeeleza vizuri sana hapa. Na wengine wanazidi kuharibu hata mazingira. Ni wabunge, mbunge wa hapa anajua kabisa mazingira ya Mbeya, lakini anazidi kuyaharibu. Sasa sisi tufanyeje? Hata kama tukijaribu tumejaribu hata kwenda kukaa naye tuzungumze naye, lakini tukapata kama matusi hivi. Mtu anasema tumesikia wazee wengi wapo Mbeya, sasa tutasikia mirusi mingi, ni kama unampoteza mbwa mwelekeo wake. Lakini wamekuja kwenye ofisi yako kama wazee, nao uliwakubali kwamba waje ni wasikilize, lakini unapata kitu kama hicho, alafu we ndio mwisho, ndio wa mwisho wa kufunga majadiliano yetu, alafu unapata kitu kama hicho, alafu hutakuwa na neno la kumjibu, utaondoka kwa sababu unakuwa kama umemchokoza kuingia kwenye eneo lake. Sasa hapo tunaomba, tulikuwa tunasema tunatafuta msaada ili Mbeya isonge mbele. Tufanyeje na wanasiasa? Maana wanasiasa ndio waharibifu. Hizo barabara zote hizo unazozisema kwamba zinajengwa, lakini ni kiwango cha chini kabisa. Yani wanachukua kitu fulani, yule contractor hawezi kujenga kwa kitu ambacho sio sahihi. Hizo barabara utakuta kwamba baada ya wiki moja zinakuwa na mashimo.
Naitwa Christopher Ndendekise, mkurugenzi mtendaji wa Fundi Kinara Limited. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam. Tunakukaribisha wewe fundi ambaye unatafuta kazi, lakini pia Mtanzania ambaye hujui upate wapi fundi. Sisi kazi yetu kubwa, tumeangalia changamoto kubwa kwenye jamii. Moja, unakuta pengine una ujenzi, hujui nipate wapi fundi mzuri. Na fundi mzuri ni yule ambaye moja ni mwaminifu, mbili amefanya kazi kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunakaribisha mafundi wote mjisajili Fundi Kinara Limited, lakini pia Mtanzania ambaye unahitaji fundi, iwe ufundi wa ujenzi wa nyumba, iwe awe fundi bomba, fundi AC, fundi wa kutengeneza pengine bustani yako, fundi wa kutengeneza gari, sisi tunakutafutia fundi na tunasimamia kazi yako. Karibuni sana.